Kila siku ikikucha, wanakaa vikao, wanapanga njama za kumalizana. Ila kaa ukijua hakuna gasiri chini ya jua, unalolipanga tutajua baada ya muda. Ni hatari, maisha ni hatari, ni hatari.
Vevo, kwa nini unakataa tusimzuru yule mtu? Unajua unanichanganya sana ese.
Bo Ibra, unaona? Unaona vitu viko hivi. Ule garso ule nabidi tumkamate kwanza mzuri.
Kivipi yani?
Si njoo usikie sasa. Unaona ngisa alisaidia ule mama pale, na ule mama ndio maishi tunahitaji. Maki iko hivi. Ule garso pale tunaanza mtumikisha, anaenda unga urafiki na ule mama, tunashi tupate nini njia ya kufika kwa ule mama.
Hili wazo nzuri sana kabisa, narejea na maneno yako yale. Basi kwa twende tumuoje vizuri.
Sawa mkuu. Tulia.
Unajiona bingwa sana eh?
Hivi nikuulize kitu, nikuulize kitu. Yaani
Keti vizuri. Oya, mfungue mkono. Fungua mkono. Kabla tujakupea masharti, oya, naomba nifafanulie vizuri hiyo mtu wako. Kwa nini umeongea hapo eti tusimzuru?
Unanikumbuka?
Siwezi kosa kukumbuka RB.
Mbona shtuka? Wala ni hatano we. Eh. Ni aye man. Uko bien? Ah, na mimi nilikuwa natoka tu kwa repa nigusie maboro wangu hapa. Kama akakuwa na picha hata fresh man.
Lakini nikuulize,
Niambie tu.
Ndio kazi ushachagua hii?
Yeye nikuleta basi.
Unajua Arabizi, nisikudanganye, uko rafiki yangu. Unasikia? Na siwezi kuona huko naingia matope, mimi nikuone uende tu matope, hapana, haviwezekani. Eh? Unaona? Wewe utaweza furahi saa hii. Kwa kuwa unaona unapora watu, unafurahi. So unaiba. Si njoo hii simu kama ngapi hizi na pesa zemi naona zenye ushaiba.
Man. Unaweza tulizaliwa fasi moja. Kila mtu mwa hii kijiji iko na maisha yake. Usiwaze junior afika kule kwenu tunapiga lisolo, uwaze mimi silale kwenu. Unajua ni
Ndugu yangu, unaona? Mfami yenu mko watu tu mbili wenye mushabakia. Mnajua babako, mamako wote hawakwaki. Na huko wewe tu na dadako. Unasikia? Sasa hapa na wewe tukikupoteza dadako atabakia na nani? Tena na isitoshe dadako yeye anakuangalia hako sana. Eh? Lakini hii yenye uko na wewe uko afanya, achana nayo ndugu yangu. Mimi niko nakushauria. Eh? Juu itakuwa itafika siku moja. Itafika siku moja papa. Naona ibiwa.
Unaona man, kapango. Kila kitu inakuwa mo risk, unasikia? So wewe utasema vyote, mimi sijali. Wewe uniambie tu kile kimekuleta basi.
Bo. Mie nisikuingilie masani yako.
Useme
Ila tu mimi nakushauria. Mimi nakushauria. Juu ipo siku uko naiba. Na wewe ipo siku na wewe itakufika hako. Acha nione sere kwanza mwenyewe.
Muone mtu mtamaliza.
Arabizi uliacha mimi nateseka mimi na dada yako sasa.
Wait. Arabizi. Vevo. Alafu anakubali eti ndio. Kwani una majina mangapi? Matatu? Aha, na kwa nini unaongopea jina lako halisi?
Bo mkuu, kwanza ile majina tutie kwanza pembeni. Kwa maana huyu dogo ninamuiwa sana.
Aha, kivipi yani? Nifafanulie mradi nikuelewe vizuri.
Huyu dogo huyu na hauya nilogota. Kuko mzigo nilimwekeshaka. Na ile mzigo ngisi nina yua tu. Inaanza kuiko na vitu vya nguvu sana. Sasa yeye ndio ifanye niambie kama ngisi nilimwachana, niliachana mwambia asifungulaki. Sasa ifanye niambie sasa kama alifika hata kaifungula na atuambie kama mko kitu gani.
Wewe dogo janja, zungumza, zungumza. Vipi? Oya.
Pole pole kwanza natazungumza.
Mimi mama wa kujingatangata huwa sitakagi kabisa.
Mimi natazungumza.
Naomba ujiweke wazi, au sio? Tumeshakupea fursa.
Kwanza
Kwa nini? Yaani mimi nisubiri kwa nini wakati fursa unayo?
Ongea papa. Ongea.
Arabizi mimi nilikuwa najua ulishakufa, unajua ile. Na dadako naye alikuwa anajua ushakufa. Sasa mimi nenda shangala mimi nakuona hapa Arabizi. Ulituacha mwali ngumu tisa hii niko nateseka mimi na dadako. Tisa hii sijui hata kwa dadako hivi. Me nisiwadanganye. Ile mzigo iko natafutiwa sana na wale watu. Tisa hii Arabizi nisikudanganye. Sasa hii ndio maana nimekia kimbilio huku mtaa huu. Juu ile mzigo. Bako naniwinda sana, baisha wa watu ba mingi juu ile mzigo. Maana bako natafuta bakinipata mimi. Baniuwe na mzigo wa bebi. Ila na mie nishaganga kuwapatia mzigo.
Sikia sasa. Ushawahi fungula ile kitu uone kama mko mwa kitu gani?
Nisikudanganye. Ile wakati uliniambiaka nisifungule ile mzigo. Kiukweli siaka ifungule.
Mzigo gani?
Siaka ifungule ile Siaka ifungule.
Wewe ifungule. Wewe unasema isha watu wa mingi na wewe ifungula.
Na mimi nishashangaa siaka ifungule.
Wait, subiri kidogo. Mzigo gani?
Ila mimi naonaka tu mwele baga mko mu kompyuta na kitabu. Wewe peke unajua sikwenda kwa masomo. Sijui fungula ile kompyuta. Ndio maana siaka ifungule.
Iko wapi?
Niliacha kijijini.
Kijijini?
Kijijini.
Wewe umesema ulikimbia kule, kisha ukiachia nani tena kule?
Nilikimbia hayo mie peke nikiacha mimi naivicha.
Sasa sai sai tunarudia kule.
Arabizi wewe wanajua ushakufa Arabizi.
Si ndio nakwambia tunarudia kule. Ukumbuke nilikuwekeshaka.
Ndio.
Mzigo wangu ifo unanirudishia.
Oya, hurry up.
Na mimi kweli mimi najua hii.
Unaenda sai.
Sai?
Eh.
Mimi sina tatizo. Mimi samani kwanza. Samani kwanza. Kitu mjue kwanza. Nisiwadanganye. Bali watu wako na nikwenda wakiniona kijijini
Oya, sikiliza nikwambie. Sisi ndo namba chafu.
Hapana, mimi niwaambie kwenye iko mwende mtembea wenyewe peke. Mimi siwezi enda wewe tena.
Je, tukikutana huko haipo, tutafanyaje?
Kisha na mimi wakiniona wananiua.
Mimi nakwambia hivi usijali, sisi ni namba chafu bana. Kwa nini hutaki kuelewa? Alafu una jeuri wewe. Oya. Nyanyuka hapo twende.
Nimeona kabisa umechukua siku nyingi mpaka kasi ambapo nilikutuma. Shamba
Ye bosi, kweli nimemaliza, ila kazi ilikuwa na ugumu fulani hivi, ndio maana ikachukua siku hiyo, but nishamaliza lakini.
I see. Sasa hivi ni bora tuwe makini sana kwa sababu leo nimeonana na bosi lady.
Lady?
Yaani leo ndugu yangu ni hatari.
Panga njama za kumalizana, ila kaa ukijua hakuna gasiri chini ya jua, unalolipanga tutajua baada ya muda. Ni hatari, maisha ni hatari, ni hatari.
Karibu bosi.
Haya, asante. Za kazi?
Njema bosi.
Haya. Leo mimi nimekuja na mgeni wenu. Nimewaletea huyu hapa. Unamwona?
Ndio mzee.
Huyu ni kijana ambaye nimefanya kazi na yeye miaka na miaka na nenda. So, nimemleta hapa ili aungane na nyinyi. Msaidiane na wapa wiki hii moja. Muwe mumeshakamilisha kazi yangu. Au la, nikizani ulimuona mama yangu. Ulimuona vizuri?
Ndio mkuu.
Hayo sio matisho. Hayo ni maisha yake. Hata mimi mwanae namuogopa. Sasa leta mchezo ndani ya kazi yangu ama ndani ya kazi yake, utakiona cha moto. Sijui tumeelewana?
Ndio mkuu.
Haya, nimekuachia bro. Kazi njema.
Asante. Sawa. Vijana, mmeshamwona? Karibu tena mkuu.
Asante. Je pense que mshaelewa. Dada ishabelekeza na ishabambia.
Ndio.
Mwiki
Wiki moja.
Mlikuwa mshakamilisha kila kitu. Na nikizani nimemwona mwenzenu. Yeye peke anaweza jitambulisha.
Mimi hapa wafanyabiashara ambao nimefanya nao kazi wanazoea kuniita Zolozolo. Hilo ndilo jina langu.
Mr. Nice. Mwe makini sana.
Sawa mkuu. Tuko makini. Karibu sana Zolozolo. Mwandae. One kisa kuelekea kwenye mission sawa?
Hodi. Hodi.
Karibu mwenyekiti.
Asante.
Karibu ndani basi.
Hapana, hata hapa tunatosha.
Oh.
Ya. Asante.
Karibu.
Ndio. Pole. Pole sana.
Asante. Ushakuwa mwenyekiti.
Ndiyo. Sasa mko namna gani hapa?
Nishazoea tu hapa mimi peke kufanya kazi zangu. Nishazoea tu mwenyekiti.
Ndio, nilikuwa nataka kuuliza.
Ndio.
Ule rafiki ya ule mtoto. Unajua kwenye iko? Juu unatoka zika. Sijamwona tena hapa.
Oh, rafiki yake. Bo, tangu kilio inaishia, si hauna hata rafiki yake umwona kwa hapa kabisa. Na sijui kama ni rafiki yake gani mko naulizia. Jua alikuwa na marafiki wa mingi mingi, sijui kama unaweza pima kumdetail kidogo. Yaani sijui kama ni wae.
Niko nasema ule ambaye alikuwa anazoea hapa sana wa brown hivi. Nasikia kama jina yake ni nani?
Oh, uko unaongelea nani? Nani? Kapango.
Aha.